Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaanza na Mheshimiwa Edward Olelekaita Kisau, ajiandae Mheshimiwa Ali Jumbe Mlachila, Antipas Mgugusi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuanza kuchangia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema sana na leo tuko hapa tuko salama kabisa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka fedha nyingi sana kwenye wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze waziri rafiki yangu Nape Nnauye na naibu waziri Engineer Kundo kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya, na tukianzia na ile hafla ile ya kusaini mikataba kwa ajili ya minara karibu 158. Kwa kweli hongereni sana, ile ilikuwa ni innovation nzuri sana, na sisi tunaotoka vijijini mmetufurahisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, huduma wizara hii ni muhimu sana huko duniani sasa. Digital economy ni kitu muhimu sana na ndio dunia sasa inavyokwenda. Na nilikuwa nasoma ripoti za World Bank hapa, tunaambiwa digital economy ni ina range between 14 to 16% ya GDP. Kwa hiyo ni eneo zuri sana na lazima kwa kweli tuendeleze na tuweke pesa nyingi zaidi. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Kiteto peke yake 2021 nimpongeze pia katibu mkuu na timu nzima ya wizara hii na hasa hasa mkurugenzi wa UCSAF. Unajua sisi tunaotoka vijijini lazima tumsifie mkurugenzi wa UCSAF. I think she is the best CEO in my opinion. Niliandika ripoti hapa 2021. Mheshimiwa Waziri, nilileta kata karibu 15 Kiteto zilikuwa na shida ya mawasiliano. Lakini leo kwenye bajeti yako hapa nimefurahi sana. Nimesoma ukurasa wa 100, nimekuta kata 12 zipo kwenye minara hiyo. Kata za Laiseri vijiji vyote, hiyo kata ilikuwa haina mnara hata moja. Leo naona hapa. Na Mheshimiwa Waziri, nakushukuru ulimtuma Mheshimiwa Naibu Waziri alifika kata hii ya Laiseri. Kwa hiyo wananchi wa Kiteto huko kata za Laiseri, Lengatei, Lolera, Magungu, Namelok, Partimbo, Sunya, Loltepesi, Songa Mbele, Kiperesa, Njoro, Dosidosi, Ndirigish. Sasa tutaachaje kusifia kwa namna hiyo? Honestly. Kata karibu 12 na vijiji zaidi ya 23. Mwenyezi Mungu awabariki sana na wananchi wa Kiteto kwa kweli watakuwa wamefarijika na bajeti hii. Mheshimiwa Waziri, liko jambo hapa la wizi unaotokana na mitandao. Imekuwa ni janga kubwa kidogo na inawasumbua sana Watanzania walio wengi. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, tuendelee kuongeza teknolojia ili wezi hawa na matapeli wa mitandao wasiwatapeli wa Tanzania. Na Mheshimiwa Waziri, tumekuwa, unajua kwa mujibu wa sheria kila mtu anatakiwa aripoti kosa, na tumekuwa tukivolunteer. Hao matapeli wanaotupigia tumekuwa tunaripoti kwa makampuni ya simu. Ambacho hatupati ni feedback kutoka makampuni ya simu. Ni lazima makampuni ya simu yatuambie kama wateja kwamba ile simu ulioripoti na sisi tumefanya 1 2 3 na tunaendelea. Kwa hiyo itajenga customer care nzuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, wewe waandikie makampuni ya simu hapa. Haiwezekani sisi turipoti halafu tena wakati mwingine wanasema kabisa kwa quality control tunarekodi simu yako tusikilize, halafu tunaripoti hizi simu halafu hawatupi mrejesho. Wakifanya hivyo itasaidia kupunguza wizi huo. Lakini Mheshimiwa Waziri, vile vile vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni sekta muhimu sana. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, nakumbuka incident yako mojawapo nilikuwa naangalia jana YouTube. Vyombo vya habari vilifanya kazi nzuri sana.
If it wasn't wao, sijui tukio lile lilikuwaje. Kwa hiyo please wasaidie sana na mkae, ni taaluma ambayo ni nzuri sana, inatupatia habari na habari, kupata habari ni jambo la kikatiba. Lakini Mheshimiwa Waziri, alisema Mheshimiwa Rais siku ile ya kusaini mikataba, kwa sababu ya sheria hizi za manunuzi kutengeneza mlolongo ambao ni bureaucracy kubwa, inachukua muda wakati fulani, tungependa minara hii ifike vijijini kwa haraka. Na Mheshimiwa Rais alisema mwezi moja tu, mwezi moja, na ilikuwa tarehe 13, karibu wiki moja sasa imeshakatika. Sisi ambao tumefurahi kupata minara hii tunategemea baada ya mwezi moja vile vibali vinavyotakikana ziwe zimepatikana, lakini lazima mlete sheria ya procurement tuangalie, ipunguze hii bureaucracy. Haiwezekani tupate pesa halafu tuendelee kukaa miezi 6, 8 kwa sababu ya kuleta vifaa. Tunataka wananchi wapate huduma hii kwa haraka sana. Na mimi nadhani kwa sababu wizara yako tunazungumzia habari ya kidijitali na tehama, mimi nilifikiri wewe ungekuwa na regime tofauti kabisa. Yaani wewe lazima na wewe uende haraka zaidi kuliko wengine. Haiwezekani wewe uwe na sekta hii ambayo tunazungumza habari ya dijitali alafu bado procurement law inafanya kama vile ni manual system ile ambayo inachukua muda mrefu zaidi. Kwa lazima wewe uwe na hata hapa Mheshimiwa Naibu Spika amesema wewe umetumia muda mfupi sana hapa. Hiyo ndio tehama, ndio digital. Kwa hivyo lazima nyinyi mwezeshwe muende haraka haraka zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilizungumza mwaka jana na mwaka juzi kuhusu Radio Tanzania kutokusikika Kiteto. Lakini vile vile nafarijika kwenye hotuba yako ya mwaka jana na hata safari hii nimeona Kiteto ukurasa 125 kwamba mtaongeza usikivu. Watanzania wale wa Kiteto ni vyema wakaanza kufuatilia redio yao ya Tanzania. Haiwezekani miaka 60 baada ya uhuru bado wana Kiteto hawapati taarifa kutoka Radio Tanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana kwamba Kiteto itafunguka sasa. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri, suala hili la mawasiliano tulikuona ukienda Mlima Kilimanjaro kupandisha internet Mlima Kilimanjaro. Unajua wakati tunapandisha mwenge wa uhuru Mlima Kilimanjaro kulikuwa na quotation nzuri sana ya Baba Taifa. Sasa lazima tuwe na slogan sasa kwamba kwa kuwa Mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu Afrika, lazima tuwe na slogan ya kupandisha ile, na mantiki yetu ni nini. Kwa sababu ya muda naomba niishie hapa, lakini naunga mkono hoja.
Asante, asante.
Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante kwa mchango mzuri. Mheshimiwa